Mkamilishe kwa wakati kama mlivyoahidi hapa, walau waanze kupata hayo maji ambayo yanatokana na direct pumping, lakini pia mlifanyia wepesi ile swala la kufanya flushing na nini ile na ile plumbing work ifanyike kusudi watu waweze kupata maji ambayo yatakuwa ya uhakika masaa yote. Kwa hiyo hilo ombi langu ni hilo, vinginevyo nimepiga hatua kuona mradi mkubwa ambao unahudumia vijiji vitatu sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Niombe tu muendelee kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba mnakamilisha. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Watu unajua wanataka waone kitu, sio kusimuliwa. Huku kuna mradi wa maji, mtapata maji, wanataka waone maji yakitoka. Kwa hiyo tujitahidi kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, watu wapate maji mapema iwezekanavyo, ili hata wanapoenda kwenye uchaguzi basi waende na imani kwamba chama chetu kinatujali. Maeneo haya ni maeneo ya maji, na isipotengenezwa barabara ambayo itakidhi matakwa na matarajio ya eneo husika, maanake ambayo tutajikuta tunapoteza pesa, lakini kazi inakuwa ya kurudia rudia. Lakini kitu kingine ambacho nakiona hapa kwamba nacho ni changamoto, mtu ameshafanya kazi kwa 65%, hamjampa hata senti. Sijui mnategemea kwamba atakamilisha kwa wakati unaotakiwa, manake ni kama ina demoralize kwa kiasi fulani kwamba amefanya kazi kubwa 65%, lakini hata shilingi moja hajalipa. Hiyo ni changamoto. Hebu jaribuni kuangalia namna ya kulisukuma hili ili aweze kupata kinachostahili, lakini pia mtie moyo kuweza kufanya kazi ikawa bora zaidi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu mkubwa na wa kuvutia. Hakika mimi nilivyoona hapa nilijua ni shule ya sekondari. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba ni shule ya msingi nikasema no, kumbe sisi tumeshafika hatua ya namna hii. Kwa kweli ni mradi mzuri, ni shule nzuri, inapendeza na hakika ni shule ya kupigiwa mfano. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wale wote mliohusika katika usimamizi huu, kuanzia mkuu wa shule, diwani, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, mkuu wa wilaya. Kwa kweli mmetekeleza vyema jukumu lenu la kusimamia utekelezaji wa mradi huu. Niwapongeze sana kwa hili.
Mbele yetu ni mradi wa maji Igawa, Kiwale na Lugala, mradi unaotekelezwa kwa force account kupitia ofisi ya RUWASA wilaya ya Malinyi kwa gharama ya takriban shilingi milioni 855. Kazi ambayo kushafanyika hivi sasa ni kama unavyoona tenki limekamilika. Tunamalizia vituo 9 kati ya 20 na ulazaji wa bomba kilomita 24.
Changamoto iliyopo ni kwamba hasa kuchelewa kwa mradi ni kutokana na mkataba wa awali waliofanya na Chakwale, lakini sasa uko katika hatua za kutumia own source, lakini pia fedha pia zipo, ila tu usimamizi bado hauko vizuri. Changamoto nyingine ni kwamba upungufu wa DP visima vile ambavyo wao wameplani kuweza kuviweka. Tunaomba kwamba hivi viwekwe, lakini pia changamoto kuflash kisima kikuu ambako maji yanapatikanika ili kwamba tuweze tukapata maji, lakini pia wapime ubora wa maji na tenki lijazwe maji. Kwa hiyo hasa ndio hizo.